Hapa penyewe nimewadanganya, nimewambia mizimu imekataa. Unaona, muongeze hela. Na akakubali. Sembuse wewe urudi tena wewe uanze kukataa. Mimi ninapokuja mimi nakuheshimu. Sio kwamba mimi nakuja hivi kwa sababu mimi nataka tu hela. Mimi nakuheshimu wewe.
Kwa kweli mimi pesa siwezi kuongeza.
Wewe huwezi kuongeza hela.
Kama kuna kitu chochote cha kuweza kufanya, wewe fanya, ila mimi hela siongezi.
Sasa nakugeuza paka.
Wewe mwanangu, tayari umeshaanza kunitishia. Kwa sababu nini? Yaani wewe usigeuze hapa kila ukija unataka pesa, kwa sababu mimi mwenyewe hela hizo unajua natafuta. Wewe ndugu yangu, kama kuna kitu chochote unataka kufanya wewe fanya. Mimi siwezi kuongeza hela tena, kwa sababu hapa shatoka kutoa hela. Alafu tena sasa hivi unakuja oh hela hela. Sawa, mimi kama kuna kitu chochote unachoona wewe kinawezekana unaweza kukifanya juu yangu mimi, wewe fanya. Hela mimi siongezi.
Toka, toka kwa jina Yesu, toka pepo. Fire! Pepo kwa jina Yesu, tunaharibu, tunavunja kwa jina Yesu, tunatekeleza kila mipango ya adui shetani, kila mwenye mkono wake wa shetani tunauvunja kwa jina Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Tunavunja, tunateketeza kila mipango ya kuzimu, tunaharibu na kuvunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Ndugu yangu, mbona uko faster?
Ah, sister, nimekuja kuchukua ile buku.
Mbona uko hujaniambia kuhusu hiyo buku?
Ah, hiyo buku sister ndio itanifanya mimi nipate starter kuongea na mshikaji kule.
Haya poa basi, ngoja nichukulie.
Ah, okay sawa.
Aya, buku hii hapa. Naomba ukafanye kazi yangu vizuri.
Poa sister, hamna noma. Mimi nitafanya kazi yako kwa uaminifu.
Poa poa.
Haina noma.
Moto wako ukatete nao wabaya wake kwa jina la Yesu, ukamponye, ukamfungue kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuweza kusikia maombi haya kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina lako tunakushukuru, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Mtakatifu. Asante Baba kwa kumponya kijana huyu, tunamkabidhisha mkononi mwako. Asante Mungu, asante Mwokozi, asante Yesu kwa kumponya. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Asante Mungu kwa sababu umekuwa na imani nasi. Asante Baba kwa imani yako juu yetu. Baba, tunamweka kijana mkononi mwako. Asante Mungu kwa kumfungua, umeweza kumponya. Asante Yesu kwa kuweza kumtakasa katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kumweka huru. Asante Yesu, asante Yesu katika jina la Yesu. Shukuru Mungu kaka yangu kwa kipindi ulichokuwa umepitia ni vigumu sana. Ulikuwa ukipitishwa katika mikono ya shetani, lakini Mungu amekutetea, Bwana amekupenda tena. Tunasema asante Baba kwa kuweza kumfungua kijana huyu.
WANDINDI, umejisikiaje?
Asante Mungu kwa kuweza kumfungua.
Eh bwana, unafahamu kama mkeo anakupenda eh?
Yeah, najua.
Eh. Sasa ndugu yangu unamuoneshea dharau, unachati mpaka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku. Eh? Analalamika yeye. Kama malaya ndugu yangu sawa fanya, ila yeye usimuoneshee, fanya nje huko.
Sasa wewe nakuhusu nini? Eh? Kama wewe umetawaliwa na mwanamke wako wewe, ni wewe, usitake mimi na wewe tufanane babu. Sawa? Afu mambo kama hayo yanakuhusu nini? Eh?
Okay, sawa poa. Ila mimi nilikuja tu kukufikishia ujumbe kama rafiki yangu kipenzi ninayekupenda.
Wewe fanya mambo yako yanayokuhusu. Sitaki tuharibiane siku saa hizi hapa babu. Vipi?
Wewe ni rafiki yangu kipenzi.
Ah, chana mimi bwana. Chani? Naomba basi niazime 40,000 hapo ndani.
Nataka nikatulize akili yangu kwanza, kuna mtu kashanivuruga, afu taniandika tu pale. Ma kidogo siko sawa, kuna mtu kashanichanganya hapa sasa hivi mwanangu.
Ah, jamaa wengine hawa kavu kweli hawa.
Jamani, poleni sana na nawashukuru sana, maana bila nyie nisingekuwepo hapa leo na wala nisingekuwa kwenye hali hii.
Asante.
Ukweli mara ya kwanza nilijua kama masiara tu, sikutaka kuamini moja kwa moja kama mimi ndio niliyofanya vituko huko mtaani. Ukweli nimejidhalilisha na nimejifunza kitu kupitia hili jambo. Wanaosema mke wa mtu ni sumu wala hawajakosea. Ya, nimeona mwenyewe, na bila nyinyi sasa sijui mimi ningekuwa na hali gani mpaka sasa hivi. Japo na Mungu ametia baraka zake, lakini bila nyie huenda ningeendelea kupambana na kuhusu waganga sijui nini nini, lakini dada yangu hapo bwana, nimejifunza kitu kupitia wewe, na Mungu anaweza akasimama sehemu yoyote, haijalishi mavazi, haijalishi rangi ya mtu. Ubarikiwe sana dada. Kingine, kutokana na hii hali iliyonitokea, sijajua nimejidhalilisha ukubwa kiasi gani huko mtaani. Kwa sasa naomba kwanza nisitishe hii kambi. Hii project tutaifanya tu hata baadaye, na msijisikie vibaya ndugu zangu. Ile advance niliyokupatia naomba na yenyewe ubaki nayo, na nitakuongezea hela kidogo, iwe kama usumbufu na dada yangu hapo, ila baadaye nitakupatia pesa nyingine tuje tufanye project iliyo nzuri kabisa. Maana ni lazima vile vile nikae na huyu mwenye nyumba nijue aliipokea vipi ile hali yangu, maana huenda nimefanya vurugu sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi siko sawa. Ndio tutaenda kukaforce kufanya hii kazi, lakini sitaifanya kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nawaomba tu, niko chini ya miguu yenu, nisitishe hii kambi kwa muda ili tuweze kuja kufanya kitu kilicho bora zaidi.
Oya, Sister Diana. Sister Diana.
Be.
Hebu nakuomba mara moja.
Ndugu yangu leo uko faster.
Bwana vipi?
Safi vipi?
Kama kawaida. Sasa ujumbe wako nimeufikisha. Ila jamaa yeye kaja juu sana. Anadai kwamba mimi wanawake wananipanda kichwani. Sasa mimi kule wanawake kunipanda kichwani mimi? Sister Diana, aisee hilo neno limeniuma sana.
Kwa maana gani yani sijakuelewa ujumbe?
Yaani nimemuelekeza kila kitu, introduction yote, yani kila kitu nimemuelekeza. Ila alichodai yeye anasema mimi wanawake wananipanda kichwani. Kaongea mambo kibao ya ovyo sister wangu.
Kwa hiyo yule Manuela amekushindwa kabisa.
Sijamshindwa namweza kwa kila kitu. Ila mimi nimekuwekea heshima wewe tu sister wangu. Na ana bahati. Kama angenikuta nimeshakula vitu vyangu, aisee tungeongea mengine hapa. Ila mimi nimeona wewe, nimejuana na wewe ni muda mrefu sana. Zaidi ya miaka 10 tupo katika mji huu. Yule mimi nimemjua kupitia wewe. Sijui umenielewa sister?
Nimekuelewa. Basi sawa, mimi sina la kusema sasa hivi.
Okay basi poa Sister Diana, hamna shida.
Poa poa.
Poa.
Mwenyekiti, habari yako?
Salama tu, habari yako?
Mzee, shikamoo.
Marahaba. Allah. Mbona sielewi mwenyekiti? Hii si dharau hii.
Ni dharau, afu mwenyekiti hafanyi kazi. Mmeona jamani? Vitu
Sasa mwenyekiti kaja kuwasikiliza matatizo yao. Sasa wananong'onezana, wanakimbia. Kuna nini hapa?
Sielewi.
Mami, mambo?
Safi, habari?
Nzuri, mzima?
Mbona mbali, njoo basi. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Naona leo hujaenda kazini kwa muonekano wako kabisa.
Nimeingia ila kichwa kawa kinaniuma. Kwa hapa nimetoka nikachukua dawa hapo juu. Sema bahati nzuri nimekuona hapa.
Haya, pole.
Asante. Alafu unajua nini? Tokea ile juzi nikawa naenda kufikiria, lakini ndio hivyo nimekosa nafasi. Kwa hiyo hapa niko nataka nikwambie kitu, kwa kuwa nimekuona baba, ni bora nikwambie. Pale ofisini kuna nafasi. Alafu mume wako si yuko juu juu kidogo. Kwa nini usingeongea na bosi pale ukapata nafasi? Au unaona kukaa nyumbani ni sawa?
Hilo swala nimelifikiria sana. Na sio kulifikiria tu, bali nilimfikishia pia mume wangu. Lakini hakuwahi kufikiria kuhusu hicho. Anachoniambia hataki akiniona anashika videvu vya wanaume wenzie. Na hasa hizo massage ndo kabisa ananiambia sitaki nikuone unashika videvu vya wanaume wenzangu, sijui unafanya massage ya wanaume wenzangu, eti nitachukua namba za wanaume wenzie. Anadai kwamba nitakuwa malaya.
Kwa hiyo sisi wengine pia ni malaya.
Sidhani kama ana maana hiyo. Si unajua wanaume lakini.
Mimi nachojua malaya ni yani ni aiba ya mtu kutokana na mtu alivyo. Kama hutaki kuwa malaya huwezi kuwa malaya.
Si unajua wanaume wenyewe walivyo. Kwa sio kwamba yani sijui ana shida gani. Siwezi kumng'ang'ania, anaweza akanifikiria vibaya.
Yaani hapo hamna chochote zaidi ya wivu. Huo ni wivu kuisha kazi.
Ndio hicho, ila haina shida. Hata hivyo sio shida, ila pia nataka kuna sehemu niko na issue nikaifuatilie. Kwa hiyo nataka nifanye usafi chap alafu niende.
Nikipata tu dawa naunga huko huko. Nikamwambia tuache wivu, tutafute hela. Maisha yenyewe magumu haya.
Haya bwana, mimi nipo hapa nataka nianze kuosha hivyo nikatoe viwango vingine niendelee.
Basi acha mimi ninyanyuke nikawahi, maana si unajua nisije nikazidiwa hapa kushinda kunibeba.
Haya poa bwana. Haya poa bwana, baadaye.
Wewe nakwambia, yani fanya utakavyofanya hapa, hela lazima utoe. Wewe unafikiria hivi hela hivi ni rahisi rahisi inapatikanika?
Yaani leo njomba ukikimbia nchale ukisimama nchale. Yaani leo lazima utoe hela.
Wewe unafikiria hela inapatikana rahisi rahisi?
Kurujuani. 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 Kurujuani.
Umenishika shika. Ah, wamekujuku juku yanga si. Ah, my bro, vipi bro? Nani sijui nani? Nani mshenga vipi ndugu yangu?
Oya, achana na mimi babu.
Acha kujichosha ndugu yangu, mbona unaanza kujibishana hivyo vipi ndugu yangu?
Alafu nishakwambia achana na mimi, au sio?
Wewe kutaka kutukera, bakia na mafuta yako. Wewe twende zetu bwana.
Sasa na ile mshenga. Mshenga. Mbona tunafanya vitu vya ajabu ndugu yangu Swaiba? Wewe unajua kwamba nini? Mimi najua niko na mtu wa maana, labda mshenga, kumbe mshenzi. Wa mshenzi tu. Mtoto mshenzi ni kubwa mimi. Mimi nikaa najua hata kumtu wa maana, wewe mtoto akitaka nini mlaini, wewe mteke tu. Babeki. Baridi ngoja mtoto wa kiume unakuwa na wivu, unamwonea wivu mama wako mdogo. Haya. Posa nipeleke hapa au nilete kwenu? Ila watu wanashenzi hivi kubabika wanajitambua. Hivi mnapata choo kweli? Na watu washenzi nini mnajua kama mimi na hisia zangu kwa mwanamke. Naamua niweke ndani. Mbona mtu anakaa na hizo masuala ya kikubwa? Hivi shenzi kabisa. Yaani nakuletea posa kwenu na kuoa mwenyewe sasa. Na unaanzalia watoto mapacha wawili, mmoja Yola, mwingine Yolanda. Mshenzi. Watu wana wivu. Wivu baba. Wivu tena baba, wivu. Wivu. Mshenzi kabisa.
Vipi mdogo wangu?
Utawala tu.
Vipi niambie?
Mle mle tu ndugu yangu.
Nielekeze mdogo wangu.
Sasa sikia blaza, mimi na lost hapa ni sili toka jana usiku ni sijakamatia kitu yoyote hapo.
Hivi mdogo wangu, unajua kama nakudai?
Sema sijapata mazingira, sinaelewa tena makazi yetu ndo kama hivyo bwana, hajatiki, lakini mimi issue ikishatiki tu mimi nakuletea mazingira yako na nakulipa tu fresh mwana kishua tu.
Nasikia mdogo wangu, angalia haya maisha, yani hivi vitu usifanye mpaka wewe ukaenda resi sana. Sisi tumeingia kwenye hivi vitu sio kama tulipenda, hatujapenda. Na ukiingia kwenye hivi vitu kutoka inakuwa ni ngumu sana. Mdogo wangu, sio unanielewa?
Kwa sababu gani? Ndugu yako mshenzi. Mimi nimempa hela yangu apeleke kule mwanangu. Najua hata ni mshenga, kumbe mshenzi tu. Mshenzi.
Oya wewe, kama vipi mimi natembea na kuacha.
Kamuelekeze ndugu yako. Mimi nina roho mbaya.
Si umempa wewe mwenyewe?
Sio nimempa mwenyewe. Kwani nikikupa mwenyewe ndo mpaka unibadilikie ndugu yangu? Unamwonea hivi. Anamwonea hivyo. Mwanamke anaenda kumuoa, anamwonea hivyo, anataka nini muoe au nipeleke mahali kwao? Niokote chupa tuondoke mwana. Barida, hasira zangu nitajua pa kuzimaliza.
Oya, mafuta nini? Mpumbavu nini wewe?
Mpumbavu wewe, tulia nikubaridi kupake mafuta.
Acha ujinga wako.
Unaona masuala yako, tulia kupake mafuta mshenzi.
Mpumbavu wewe.
Unaona masuala yako, utulia.
Nataka unipilidi hata mimi.
Tulia wewe mtoto.
Kukaa da mwezi mmoja basi nataka unifanyie unipilidi mimi.
Angalia masele. Njoo.
Mimi unaniona kakako, nimeenda jela kwa sababu ya hii kitu. Na ninajuta kwa nini nilikuwa natumia hii kitu. Sasa mdogo wangu angalia, isije ukapotea. Sijui ananielewa vizuri mdogo wangu, au yanaingia huku yanatokea huku.
Sawa blaza, mimi nimekupata.
Wewe familia yako bado ina uwezo sana hiyo. Na wewe una uwezo wa kubadilika ukawa kijana mzuri na jamii ikakutazama kama kijana mstaarabu.
Fresh.
Mimi mwenyewe kakako unaponiona hapa napambana kuacha hivi vitu. Sawa? Kwa hiyo angalia mdogo wangu, nakupenda ndio maana nakwambia hivyo. Ningekuwa na hela ningekununulia. Ila nayo hii hapa hii nitakutembezea, ila tafuta wote, ila utailipia vile vile.